Kanisa andalizi ya siku ya leo, mwenyeji wangu, rafiki wangu Bwana Siniali, mgeni wa heshima ambaye ametutembelea siku ya leo Bwana Ndindi Nyoro, waheshimiwa wenzangu ambao wako na wale ambao wameenda, wale ambao ni wasimamizi wa serikali kuu, wale ambao ni wasimamizi wa serikali ya kaunti, pamoja na ma MCA, tumsifu Yesu Kristo. Bandu ba Ikolomani, murembe, murebosi, murebohan. Yangu inaishia hapo kwa salamu hiyo, nimesoma na sitasahau. Ya pili, mimi ninaitwa Titus Lotee. Mimi ni mjumbe wa eneo bunge la Kacheliba. Kacheliba ni mbali kutoka hapa, ila sio mbali sana. Na ninapokuwa Kacheliba ninaishi wale ambao wananipigia kura zaidi ya watu 5,000 ni Waluhya, sana sana Wabukusu, na wananipenda mimi sana, na wao ndio wamenipatia kura. Hata siku ya leo nikasema lazima nitembee Western niweze kusema moja mbili. Ya tatu ni kumpongeza Mheshimiwa Siniali. Sisi tunakutana na huyu muungwana mahali mingi katika bunge, na najua kwamba mmempatia nafasi ya kuwa mbunge mara ya tatu. Hiyo ni mapenzi makubwa ambayo imetoka kwenu. Nyinyi sidhani kama mlikosea, kwa sababu mimi namjua yeye kama mheshimiwa ambaye ni mtendakazi, namuona wakati wote anatenda kazi, na hata leo sina wasiwasi kuwaambia kwamba hii ni kazi ama si kazi. Kutengeneza gari ambayo mtakuwa mnaenda nayo maombi ni kazi ama si kazi? Inafanywa na mheshimiwa nani? Amekuja kusaidia. Na mheshimiwa ana marafiki. Ndio maana siku ya leo umeona zaidi ya wabunge 8 wamekuwa hapa. Wale wawili wameenda na sisi ambao tuko hapa. Inaonyesha kwamba mheshimiwa sio mmoja katika bunge, bali ana marafiki. Ndio maana tumekuja siku ya leo. Kwa hivyo mimi ningependa kusema kwamba wananchi wa Ikolomani mmefanya kazi nzuri kutuchagulia Bwana Siniali, na kama vile alivyo na yuko straight. Wabunge wengi hatusimami mbele na familia zetu, lakini straight analeta mambo hapa, na maanisha muendelee kumchagua, kwa sababu hata mbele yenu anapowapeleka kwa Kenya anawatambulisha kama vile alivyotambulisha familia yake. Ya nne, nimekuja pia kwa mwaliko wake na kutembea na Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Huyu muungwana anaitwa Ndindi Nyoro, tumekuwa na yeye jana mahali kwingine mbali sana, karibu Tanzania. Tumekuwa na yeye katika constituency yangu, alikuwa anakuja kuchangia kanisa la Katoliki kama hii leo. Ametembea kila mahali kwa sababu yeye anapenda Kenya. Yeye ni mbunge kama mimi, lakini mbunge wa Kiharu, lakini zaidi ya hapo yeye ni mkubwa, anashikilia bajeti mzima ya Kenya. Mara ya kwanza bajeti yetu inaenda kufuka trilioni 4. Iko katika mikono yake. Kwa hivyo ni mtu wa maana sana, na ningependa nyinyi mnapomuona hapa muweze kuweka mambo yenu sawa sawa, ili Nyoro akisikia mambo yenu yanaweza kwenda vizuri. Lakini zaidi ya hiyo, huyu Mheshimiwa Ndindi Nyoro anatembea ili kuweza kusaidia Kenya mzima bila kuangalia msingi ya kabila, bila kuangalia msingi wa chama ama eneo. Hilo ni jambo ambalo si rahisi kupata kwa viongozi wengine wote. Na mimi ningependa kusema nyinyi watu wa Ikolomani, nyinyi watu wa Western, mtu akija mzuri kama huu, wakati mmoja mmesema alikuwa hapa tena last time katika mazishi, na najua ametembea constituencies hizi karibu zote. Mtu akija kama hivyo, ni vizuri muelewane na yeye na muelewe yeye vizuri, kwa sababu katika umri wake ambao ni mdogo, yeye anaweza kuwa ni mbegu ambayo iko mahali ambaye siku nyingine tutapanda tukapata mti mkubwa, kama vile tumeambiwa leo mbegu ya mustard ni kidogo, lakini baadaye itakuwa mti mkubwa. Mimi mkumbuke yeye, nimekuwa sababu hata jisomea kwamba siku moja, na unajua Mungu anafanyanga mchezo, mambo ambayo yanaonekana ni mchezo kwa watu wengine ndio mambo ya Mungu. Wakati mwingine tutamwangalia kwa sababu anatembea kwetu.
Ya mwisho nikimalizia, tumekuja hapa Western na mimi natoka Rift Valley, na ningefurahia sana kuona watu wa Western wakiongea kwa pamoja kama vile nimeona siku ya leo. Kuna wakati ambapo Western ilikuwa ni mahali ambapo wanasiasa wanaichekea. Kuna wakati mwingine alikuwa anasema, na sitasema ni nani, kwamba Western ni ugali, unampatia ugali na ku. Mlisikia hiyo kitu? Mlifurahia? Hamkufurahia, si ndio? Wakati huu serikali ya Mheshimiwa Daktari William Ruto, na niko hapa kwa sababu ya hiyo, ni kusema kwamba wana Western wameamka na wameacha kugawanyika, wameanza kusonga katika mwelekeo ya kuendelesha eneo hili. Na hii ni kwa hakika, kwa sababu mara ya kwanza tunaona kwamba serikali hii ya Daktari William Ruto imeangazia sana Western. Ndio maana hata juzi tumeona sherehe tu hapa Bungoma ya Madaraka Day. Ile ni kitu ambayo imeletwa hapa kwa sababu serikali inapenda Western. Tumeona viongozi wawili katika serikali hii, the Prime Cabinet Secretary. Haya, tunamgoja mgeni aingie, mimi nitasimama kidogo.
Halo. Halo. Bas, nilikuwa nataka hiyo.
Asante, karibu mgeni. Mheshimiwa LC, wakilishi wa mama katika eneo hili, karibu mheshimiwa. Vile unaniambia watu wanakupenda, nimeona hata speech yangu nimesimamisha na kuombea vile unasema kila wakati. Karibu Mheshimiwa LC. Jambo ambalo nilikuwa namalizia ni kusema kwamba watu wa Western kwa mara ya kwanza mmeona kwamba serikali hii ya William Ruto inawapenda. Mmeona kwamba wale ambao wanatawala katika nchi hii, spika wetu wa bunge ambao ni kama namba 3 katika serikali ya Hoda, Bwana Musalia Mudavadi, tunaona kwamba yuko ndani ya serikali hii. Tumeona sasa mimi nakaa katika komiti ya environment na mining. Mining processing plant ya gold ya kwanza Kenya mzima, na kwa moja hiyo imewekwa hapa Western. Tumeona serikali ikiwave zaidi ya bilioni 117 kwa wakulima wa miwa, licha ya kwamba wengine walikuwa wanapiga kelele kwa nini ifanyike hivyo. Tumeona serikali ikiangalia eneo hili, mmeongea mambo ya KMTC na vingine. Inamaanisha hii serikali ya Daktari William Ruto imeangalia Western sana. Na mimi naomba watu wa Western, Mswahili alisema chanda chema huvitwa nini? Kwa hivyo hii serikali naona kwamba imekuwa chanda chema katika eneo la Western. Naombeni wakati serikali itasimama hapa, na serikali inaposimama hapa sisi wote tunaongea ni serikali. Ndindi Nyoro akisimama kuwaonyesha barabara, tafadhali mvishe pete hiyo serikali. Alafu mambo ya bajeti, wananchi wanapiga nduru kuhusu bajeti. Finance bill, watu wanasema finance bill, serikali haisikii. Nataka niwaambie katika katiba yetu tuna vipengee viwili ambayo inasaidia raia. Kipengee cha 118 ba ambayo inasema kwamba watu wana ruhusa ya kutoa maoni yao. Na nashukuru Wakenya wote kwa sababu mmetoa maoni yenu kwa finance bill ya mwaka huu. Kuna kipengee cha 37 ambayo inasema watu pia wanaweza enda katika barabara kufanya maandamano ili serikali iweze kuelewa. Hizo vipengee viwili zinatumika katika nchi hii, na najua mwaka huu wananchi wamesema hawatatumia kipengee cha 37 kwenda kupiga kelele katika streets, bali kuongea na wabunge, kuongea na wale ambao wanafanya bajeti. Serikali hii inasikia. Isikuwe kwamba watu mnaambiwa kwamba serikali itapitisha bajeti, itapitisha finance bill bila kusikia. Mwaka jana kwa mfano, wakati watu walisema kwamba hawataki ile mambo ya housing levy kutoka 3%, watu waliongea na ikateremsha kama vile watu waliuliza mpaka 1.5%. Serikali ilisikia ama haikusikia? Nawaambia ilisikia, kwa sababu kama haingesikia ingebaki 3% ambayo ilikuwa ni proposal. Hata mwaka huu mambo ya mikate ambayo mmeongelea, mambo ya magari ambayo mmeongelea, nina hakika wasikia, na serikali inaweka masikio yake kwa ground na itawafanyia jinsi ambavyo nyinyi mnataka.
Hii si serikali ya dikteta, hii serikali ni ya kusikiza wananchi, na nina hakika nyinyi muendelee kusupport hii serikali kuhakikisha kwamba tuna raise ile taxes za kutuendesha mbele ili tuende mbele sisi kwa pamoja. Asanteni sana watu wa Western. Mimi nimekuja kwa uchache, natoka sehemu ambayo ni kame sana, lakini tayari nimemwona mheshimiwa, nimempatia mchango wangu wa shilingi 30,000. Mheshimiwa, iko ama hakuna? Waambie iko.
Amenipa 30,000. Wapi huyu kijana?